Asalamu alaikum pale ulipo mtazamaji, bila shaka hii ni West TV, kituo bora zaidi cha runinga eneo la magharibi na vilevile kaskazini ya bonde la Ufa. Bila shaka West TV ni chini ya kampuni ya West Media ambayo inamiliki kituo cha redio cha West FM, runinga hii ya West TV na vilevile kituo cha redio cha Mumbo FM. Karibu mtazamaji, bila shaka kipindi ukienzicho cha Ngware. Hapa ni kiatu cha siasa, japo tunazungumzia masuala mbalimbali ya siasa. Kwa maana hiyo basi nakuletea wageni wa haiba tofauti, kuanzia kwa wanasiasa kwenda kwa wale ambao wanasimamia afisi mbalimbali za kiugatuzi na vilevile masuala mazima yanayohusu maendeleo. Na hii leo basi naye mbunge kutoka eneo bunge la Funyula katika kaunti ya Busia, ambaye bila shaka ni naye hapa katika boma lake, boma safi kweli kweli, kuweza kuzungumza naye kuhusiana mawili matatu katika ulingo wa siasa, maendeleo katika eneo bunge hili la Funyula na kadhalika. Kumbuka eneo bunge la Funyula ni baadhi ya maeneo bunge ambayo nimepata bahati ya kuwa na wabunge wao katika kipindi hiki. Awali nilikuwa naye mbunge bila shaka Daktari Paul Otuoma, na sasa hivi basi anahudumu sasa Mheshimiwa Wilberforce Ojiambo Oundo Mudenyo. Natumai Mudenyo pia jina lako.
Sawa.
Majina manne hayo. Karibu sana katika kipindi hiki mtazamaji. Mimi naitwa Dalmus Sakali. Shukrani kwa kuendelea kutazama West TV, tukuonea fahari kubwa na tutasema tazama ilivyo. You have a beautiful home, mheshimiwa.
Thank you.
Bomas.
Well, you are most welcome anytime, all the time.
Aha. Ukiambia mimi anytime utasikia tu nimeingia, nimeingia, nimetoka.
Karibu, karibu tena, karibu sana.
Aha. Tunapomzungumzia Mheshimiwa Wilberforce Oundo Mudenyo, labda kwa ufupi, a brief introduction, tunazungumzia nani?
Asante sana kituo cha TV cha West TV, na nachukua nafasi kuwakaribisha katika eneo la bunge la Funyula na pia katika boma langu hapa Sioport. Mimi ni mzaliwa wa hapa Sioport. Nilienda shule hapa Bujwanga Primary School, nikapata bahati nikaenda Starehe Boys Center School Nairobi, nikatoka hapo nikaenda chuo kikuu cha Nairobi, nikasomea shahada ya kwanza ya mambo ya mashamba, that is land economics. Nikafanya degree ya pili, masters, pia katika land development. Mwishowe nikafanya degree ya PhD katika land economics. Kwa hivyo mimi ni economist kuhusiana na mambo ya biashara ya mambo ya real estate na vile inalingana hapo.
Naona wewe msomi kweli, na sasa hivi kuna mjadala kuhusiana na kusoma na kushikilia nyadhifa mbalimbali. So maybe I'll begin from that point kabla tuje katika eneo bunge la Funyula. From your introduction, umekwenda shule vizuri tu. You're actually doctor, right? Yeah, nimesikia watu wakikuita doctor.
Yes.
I didn't know you are Dr. Wilberforce Ojiambo. Mbona hutumii title yako ya doctor? Kuna mtu akifikia hiyo title and you don't mention it from an introduction point of view, I mean, mnapitana sana. You rarely use that title, right?
Na huwa natumia, lakini mimi sina ubaya wote, uniite hivyo usiniite hivyo, kwa sababu hiyo ni yangu, nilipata, hakuna mtu atakayechukua, na pia haina haja ya kuongea kila wakati kuhusiana na hiyo mambo. Ndio maana sisi shughuli yetu kubwa ni kufanya tu kazi ambayo watu wa Samia walisema tufanye kwa mujibu ya katiba ya Kenya. Kweli najua umeuliza swali kwa sababu kunayo mapendekezo ambao walifanyia marekebisho katika sheria ya uchaguzi, Election Act 2017, wakasema itakuwa imeahirishwa mpaka 2022, ambayo inahitaji uwe mbunge wa bunge la kitaifa ama uwe mbunge wa ugatuzi ama kaunti, lazima wawe na shahada kutoka chuo kikuu. Kweli ni jambo jema, lakini pia inafaa tuangalie kwa njia mbili mbadala. Ya kwanza, kiongozi ni kiongozi. Kuna ule tunasema uongozi ama hekima ya kuzaliwa. Hiyo ni yako, umeenda shule, haujaenda shule, utakuwa nayo. Na kuna ile ujuzi ama uzoefu unapata kwa sababu ya kwenda shule na kupatia nafasi kuelewa mambo tofauti tofauti, na kwa hivyo ukienda kwa mjadala unaweza jadilia mambo kwa ile kiwango ya kile tunasema from a point of knowledge. Kwa hivyo Sisi ambao tuko viongozini, sisi kazi yetu ni kufanya kazi, na akiwa sheria itapita ihakikishe kuwa kila mtu lazima awe na degree, sawa, wache iendelee hivyo. Lakini kama kutakuwa na sababu ya kusema wache tupatie wale ambao wako viongozini muda ambao unafaa tena waende wapate hiyo degree ama shahada, pia ni sawa.
Will you say, najua umetangamana na wabunge katika viwango vyote hivyo viwili. Will you say kwamba wewe kutokana na tajriba yako hii ya kisomo it's an advantage? Will you say kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo labda yanaonekana kuwalemea wale wabunge ambao labda hawajasoma, tuseme kwa mfano kufikia kiwango chako, hata unapotangamana na wabunge katika kiwango cha kitaifa na vile vile katika kiwango cha county? Will you say it's a challenge?
Yes, to some extent kunazo vitu zingine zinahitaji umesoma kiwango fulani ndio zielewe, ndio upate nafasi ya kuchangia kwa ile parliament wanasemanga relevance. Inafaa uwe umefika kiwango fulani, lakini sio mambo yote ni ngumu hivyo. Kunazo vitu za kawaida ambazo mtu yote anaweza changia, anaweza ongea. Na pia nafaa ukumbuke kuwa kazi nyingi sana ya bunge huwa inafanywa kwa committees. Na committees ndio huwa mambo technical issues huanga zinajadiliwa, zinatengenezwa, zinafanywa. Ikifika kiwango hicho inataka kuelewa kidogo kushinda mambo ingine. Pia katika bunge kwa wakati pale pa kutengeneza sheria kuna pahali huanga tunasema committee of the whole house. Hapo sasa ndio sheria huanga inapigwa msasa, sentensi baada ya sentensi, neno baada ya neno. Sasa hapo pia inafaa uwe ni mtu ambao unaelewa. Kwa kukumalizia jambo hilo, ingekuwa vyema wale wote wanataka kuwa viongozi ama wanaosimamia idara tofauti tofauti wawe na kiwango fulani ya elimu ambayo itawezesha kuelewa mambo tofauti tofauti. Lakini pia tunafaa tuelewe kazi inafanywa kwa kiwango tofauti tofauti. Tusije tukajumulisha tukafanya hivi na hivi. Lazima hii kazi ya uongozi ni wasimamizi wa wananchi, na kwa wananchi kunao watu wa tabaka mbalimbali. They must feel represented at all levels.
Tuzungumzie safari yako ya siasa. Umezungumzia safari yako ya kijumla kielimu. Wakati gani ulianza kusikia mwito ule wa kutaka kuingia katika ulingo wa siasa? Ulingo mgumu kweli. I know you can easily confirm this. It's not so easy kukuwa mheshimiwa ama kuwa mbunge na kadhalika. What pushed you into politics?
Kusema tu kweli, kuingia siasa sana, mi nimeishi katika familia ya wanasiasa, nikiona siasa. Nyanya yangu Sela alikuwa mfuasi sana wa Profesa Julio Jambo. Alipokuwa kwanza anawania kiti, I think 1974, nilikuwa katoto kadogo sana, sikuelewa mambo nyingi. Pia alipokuwa anatetea 1978, sasa nilikuwa nimeanza kuelewa. Lakini nafikiria sana 1983 ndio kulikuwa na kinyang'anyiro kati ya Profesa Julio Jambo, Moody Awori na Profesa Gola Osolo. Sasa ilikuwa ni desturi hizo siku watu kuenda mkutano wa common meeting, wote watatu wanakuja na watu wanasema maneno yao, wanachambua, wanaleta amini ile vitu wanataka kufanya, wanauza manifesto zao. Sasa hapo nikaanza kuvutiwa na siasa sana, mambo ya kujadili, mambo ya kudebate, mambo ya kutoa maoni. Sasa hapo ikaanzia hapo polepole tu. Pia nilipokuwa shuleni niliwahi kuwa miaka mingi timekeeper, mtu wa kujua wakati wa gani unapiga kengele, wakati wa gani unaandika wale ambao wamechelewa. Sasa hii mambo kuanza kufanya kazi na watu, nikaanza tu polepole.
I guess that's why you are so strict on time.
Yes. Haya, nilipoenda pia university, wakati mmoja nikakuwa chairman wa wanafunzi wa kutoka Samia, hii Funyula constituency.
Yes.
Tukafanya mambo yetu mingi mingi, tukajitetea maslahi wa wanafunzi wetu, tukafanya vitu mingi mingi. Tukaendelea tu hivyo. Pia tulipoanza mambo ya Labda mlikuwa wadogo, kubadilisha katiba, mambo ya Raila Amolo Odinga, Jaramogi Oginga Odinga, Kenneth Matiba, Stanley Njindo, makina Timothy Njoya, kutoa kurepeal section 2A. Kama sisi wanafunzi wa university tukakuwa mstari wa mbele, tulikuwa tunapanda juu ya hall 13, tunang'ang'ana kabisa na GSU sababu wako chini na sisi tuko juu, tunapanga kabisa wakiwa hapo chini. Hizo ndio siku tulipokuwa tunaingia ndani ya campus, GSU ama polisi hakukubaliwa kuingia. Ukiingia shauri zako, tutajuana huko mbele. Sasa tukafika hapo tukasukuma, hata tukaanza 1992, 1997, tukajishughulisha na siasa za hapa na pale. Hata ilipofika 2002 pia tukaendelea 2007. Mheshimiwa Otuoma alipo sasa anasema anataka kusimama kiti, tukamsukumia gurudumu, tukashinda, tukaendelea mbele. Sasa tukaendelea hivyo, tukaona vile tulikuwa tumesikizana, tutaendesha mambo ya Funyula, mambo ya Samia, mambo ya maendeleo, mpangilio ya maendeleo. Yeye akaamua kwenda tofauti, njia tofauti tulikuwa tumepanga. Sisi wengine tukaona sio ndio tulikuwa tumepanga tufanye hivyo. Nikajiingiza kwa ulingo 2013. Kweli Mheshimiwa Otuoma alitushinda, tukasema yaliyopita si ndwele, wacha tugange yajayo. Ndio maana tukasema 2017 tukaingia kwa ulingo tena, tukajaribu. Mheshimiwa Otuoma akaenda kusimama ugavana, mimi nikasimama hapa na wale wenzangu tukasimama na wao. Bahati mzuri watu wa Samia wakaamua ni mimi. Ndio maana sasa tumesukuma karibu tunamaliza miaka yetu 4, ndio tuanze mwaka wetu wa mwisho tuone vile tumeng'ang'ana tukwenda mbele.
Why politics? I'm asking this kwa sababu you have a rich background professionally, and that explains, of course, huko unatafuta nafasi ya ajira. I'm very sure about that. Na hata boma unavyokaa unaonekana ulikuwa umejipanga. So you're not in politics because you're doing some sort of an investment in politics. Why politics?
Rightly, I didn't come to politics kutafuta kazi. I could still earn my living elsewhere. But vile nimekuelezea from the early days, mambo ya kusimamia mambo ya watu, unaitwa hapa kuja tufanyie hii. Na vile pia sisi kwetu tulikuwa wengi, tulikuwa vijana boys 6, wavulana 6. Sasa mimi ndio mkubwa, mama akienda shamba, akienda shughuli, wewe ndio naachiwa jukumu. Sasa hii mambo ya kusimamia wenzangu, kufanya kazi na watu, ikaanzia tu hapo. Hata nilipokuwa starehe, mambo ya mchezo, mambo ya debate, vitu kama tu hizo zikaingilia hapo, tukaanzia tu hapo. Jambo kubwa sana ambalo linivutia kuja kwa siasa ni kwa sababu ukiwa kwa siasa unazo networks, unazo nafasi nyingi ya kufanya mambo mingi that can influence the course of history, that can influence the way things are done at various levels in government. Ndio maana nilikuja tujaribu kusukuma hapa na pale, tuone vile tunaweza tengeneza mambo, tubadilishe some of the way things are done. Na kwa wakati huu najua kweli imekuwa safari ngumu, saa zingine kuanga safari ndefu, lakini I don't regret.
Nilikuwa nakuja hapo hapo kwamba umewahi juta kwamba
I don't regret at any time joining politics, and I don't regret for the almost 4 years I have served the people of Funyula as an MP. It has been, vile wazungu hawa wanasema, an extremely enriching experience. I'm a better person than I was probably when I was working in the corporate world. It's probably almost comparable vile kwa tunakaa kwa lecture halls as lecturers.
Are you very sure kwamba off the camera you'll still tell me the same thing? Because wanasiasa wengi wa bunge, maseneta, magavana, Off the camera nakwambia, haya maisha mimi sikujua kwamba itakuwa kwamba watu wanajaa kwa bomba mpaka sijui saa ngapi, hulali, unalala sijui saa 7, unaamka saa 10.
Yes, for sure. At any
You have all those cases, and by the way sometimes I understand baadhi ya masuala unayoletewa hata sio ya mbunge, unaletewa mambo mpaka ya county, and you're like, okay, this one honestly isn't supposed to be handled by a member of parliament. And sometimes you even handle issues outside Funyula, for example. Kuna yule anajua kwamba huyu ni mbunge, hajui mambo ya boda, anataka umsaidie na kadhalika. So you're saying you've never regretted?
I never regret. Me, I lived in a large family. Kwa mimi watu, I feel very lonely and uncomfortable nikikaa bila watu. Very uncomfortable. Because sisi tulikuwa wengi. Six of us na cousin na wote wote, we were many of us in our family. And whenever you'll find me, utanipata na watu. Very rarely will you ever find me seated alone. Very rarely. In fact, vile umesema tukikuja hapa, hakuna mtu anakaa hapa. Mimi nikiwa hapa nyumbani nakaa huko chini na watu, tunapiga story, tunaongea. Honestly speaking, whether on camera or off camera, I have no regrets at all. I have learned how to deal with the issues.
Mtazamaji, I can confirm that hata wakati tumekuja tumempata sijui katika jumba gani huko karibu na lango aki mumunya ama ni kunywa chai yake polepole kwa kikombe pale. Such a simple honorable member, mheshimiwa wa mbunge wa eneo bunge la Funyula katika kaunti hii ya Busia, bila shaka Mheshimiwa Wilberforce Ojiambo Oundo Mudenyo. Tuzungumzie chama. Wakati mwingi wanasema kwamba vyama katika siasa ni gari tu, it's not a big deal. Why ODM?
It's a matter of philosophy. Kusema ati chama ni gari tu, I think that's understating, underestimating the reason why chama huanga zinakuwa formed. All over the world, chama huanga na very peculiar and clear ideology. Ukipata chama ambacho hakina ideology, ndio maana unaona chama iko leo, kesho imekufa. Leo, kesho imekufa. But chama ikiwa built on ideology, hiyo chama can last for many, many years. Watu wengi wanaweza cheka KANU, ati KANU ilikufa. But KANU was built on ideology. KANU was built on a unitary state. KANU was built on African nationalization. Ndio maana uliona it ran the government for many years. Hata Mzee Moi alipoacha kuwa rais, chama bado iko na bunge wao, they still believe in that ideology. African unity, unity ya watu wa Kenya and all those kind of things. Then come hizi, unajua vitu vyama zingine zimekuja zikakufa. Hii ilikuwa sijui NARC, hii ilikuwa sijui NDP, ilikuwa nini, because they lacked a proper ideology. Wacha tukuje kwa ODM. Unajua ODM ilizaliwa after the defeat of the first referendum 2005.
Yes.
Chama ikaundwa. Na chama ilipoundwa ilikuwa watu wote ambao walikuwa wamepinga hiyo katiba ambayo haikuwa inalingana na matakwa ya watu wa Kenya kwa wakati huo. Sasa ikawa ni chama built on two ideologies. A constitution that represents the collective will of the people of Kenya. But most importantly, a African socialism, social economics, ambayo iko na the final impact is trickle down approach. Tukifanya chochote lazima kifikie wananchi. Unakumbuka hata tukienda the disputed elections ya 2007, one of the greatest point of concern, yes, Kibaki won, the economy ilikuwa ina grow, it was booming, but the benefits were only being felt in the east. People from Nakuru to this other side were not feeling that economy. So as ODM, as a party, believed we must entrench economic growth, economic development to all parts of the country. And that's what social democracy means, and that's what ODM and its party leader, Honorable Raila Amolo Odinga, believes in. So that's what attracted me. And we have done our things In line of the general tenets of social democracy.
Wakati mwingine chama cha ODM, and you'll forgive me for this, wakati mwingine huwa kinasawiriwa kama chama ambacho kama hauna maguvu. Talk about the nominations. Me and you understand what kind of nominations we've witnessed in this country, and actually, of course, ODM being part of it. You remember the elections za chama cha ODM, jinsi ambavyo zilikwenda wakati ule mwingine kukitokea Men in Black and so on. Watu wengi huona kwamba watu ambao siasa zenu you are a bit cool from the little interaction, unless kama umeficha makucha. Is it a challenge? Will you say it's a challenge with the kind of politics you're doing, more cool, more gentleman like, surviving in ODM? Will you say it's a bit a challenge?
No, it is not. And I think it has been a debate we have had in this country for many, many years that political parties have no capacity to organize credible nomination process. That's a fact. Hiyo hata ulize chama yangu ODM, ulize Jubilee, ulize all the chamas. It's a debate that has been all along. In fact, at one time we have contemplated, do we cede this mandate to IEBC? But again, ceding the mandate to IEBC, IEBC says, no, our mandate is to conduct national elections. It's not to conduct party primaries or party things. So the idea has always been, we have toyed with the idea, how do we improve democracy? ODM is a popular party. ODM ni chama wananchi. ODM si boardroom chama, ni chama ya wananchi. In any case, leadership is not a given on a silver platter. Lazima mwanaume au mwanamke uende ung'ang'ane na wenzako. At the end of the day, the process must be clean, but the results must also reflect the process. Many times ukisikia watu wamesema, oh, nomination imekuwa biased ama nini, si rahisi ukubali kushindwa. Hata sisi tuliposhindwa 2013, tuliposhindwa tulisema tumeibiwa. Hata wale ambao nilishinda huge margin last election walisema tumeibiwa. So it's all about making sure you know unajipanga namna gani. Aidha, kwetu hapa hatukuwa na violence yoyote. Sisi hapa nomination zetu zilikuwa clean, free, hakuwa na shida yoyote, hakuwa na any complaints at all. Wale tulishinda, tulishinda with a huge margin. There was no point of complain kama kitu yote. Najua kulikuwa na tetesi mambo ya governor nomination ODM Busia in 2017. Hiyo nayo kulikuwa na tetesi hapa na pale, but if you look at the demographic structure ya Busia na vile watu walipiga kura kutoka eneo fulani, itakuonyesha tu kuwa inaweza kuwa ukweli current governor alishinda hiyo nomination kwa sababu ya watu wa Teso North, Teso South walitoka 99% kupiga kura. Sisi watu wa hizi constituencies zingine hatukuangi na vitu, our attendance or turnaround to 60%. So you can see it can never work.